Kuhusu tume, kilichobadilika kwenye tume ile, jambo la kwanza ni jina. Imebatizwa, inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Miezi michache iliyopita ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Toka mwaka 62, 61, sio tu 62, tangu mwaka 61 tulipopata uhuru imeitwa na katiba yetu Tume ya Uchaguzi. Je, kubadilisha jina, ukibadilisha mimi ukaniita Abdalla Lissu, umenibadilisha kiasi gani? Umenibadilisha kiasi gani? Kuna mabadiliko yamefanyika mengine. Ule utaratibu wa kuteua makamishna wa tume, Mzee Warioba na tume yake walipendekeza hivi, huo utaratibu uwekwe kwenye katiba. Utaratibu wa kuomba kazi, wa kuhojiwa, wa kupendekezwa ndio rais ateue, uwekwe kwenye katiba. Mama amekataa kabisa habari ya kugusa katiba. Amepeleka hayo mapendekezo. Ukiangalia mapendekezo ya tume na ripoti ya tume na ambacho kipo kwenye sheria ni ile Waingereza wanasema a watered down version ya mapendekezo ya tume ya Warioba. Lakini hayajapelekwa kwenye katiba, yamepelekwa kwenye sheria. Sasa kwa wasiokuwa wanasheria, mnafikiri ni jambo la maana kweli? Walio wanasheria watawaambia hayo kilichopo kwenye hiyo sheria ni kinyume cha katiba, na kwa hiyo ni batili. Ni batili. La pili, kuna mabadiliko kwenye utaratibu wa kuwaondoa makamishna. Rais kwa katiba yetu, rais ana mamlaka ya kuondoa kamishna wa tume, mwenyekiti, nani yeyote yule. Katiba imesema for any reason, kwa sababu yoyote anaweza akakuondoa. Ameamka vibaya huyu Mwambegele huyu, tangu lini mwenye Mnyakyusa akawa tume akakuondoa? Ana uwezo huo. Sasa kuna utaratibu umewekwa kwenye sheria. Tume ya Warioba ilipendekeza security of tenure ya tume iwekwe kwenye katiba. Huo uwezo wa kuwaondoa wajumbe wa tume mamlaka ya rais yadhibitiwe kwenye katiba. Mama amesema hatugusi katiba, amepeleka kwenye sheria. Mnafikiri ni cha maana? Ni kinyume cha katiba, na kilicho kinyume cha katiba ni batili.